Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati pale tunaambiwa kwamba kiongozi wa Irani amesema kwamba haitoshi tu Benjamin Netanyahu kukamatwa, lazima ahukumiwe kifo. Ayatollah Khamenei, kiongozi wa Irani, katika hotuba yake katika kikao pamoja na wanajeshi wa nchi nzima, amesema kwamba waranti ya kukamatwa kwa Netanyahu kwa uhalifu wa kivita haitoshi, ni lazima hukumu yake ya kifo itolewe. Pia alisema kwamba adui hajashinda huko Gaza wala Lebanoni. Huu ni uhalifu wa kivita. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC hivi karibuni ilitoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kiongozi huyo wa Irani alisema kwamba kulipua nyumba za watu sio ushindi. Wapumbavu wasifikiri kwamba walishinda kwa sababu walipiga mabomu nyumba, hospitali pamoja na mikusanyiko ya watu. Hakuna ambaye anazingatia haya kuwa ni ushindi. Katika hotuba yao, Hussein Salam, kamanda wa jeshi la ulinzi la mapinduzi ya Kiislamu, Ismail Qaani, kamanda wa kikosi cha Kadi, alihudhuria pia. Ayatollah kwa mara nyingine tena ameahidi katika hotuba yake kwamba utawala wa Kizayuni bila shaka utaangamizwa tu. Mamlaka za Irani hazitambui Israeli na kuitaja kuwa ni utawala wa Kizayuni. Katika miezi ambayo iliyopita, migogoro ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya Irani pamoja na Israeli ilifikia kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Baada ya Israeli kushambulia maeneo kadhaa ya kijeshi nchini Irani tarehe 7 mwezi wa Novemba, uvumi mwingi uliibuliwa katika vyombo vya habari pamoja na duru za kidiplomasia kuhusu lini na jinsi gani Irani inaweza kujibu. Wanasema katikati ya mwezi wa Novemba, Bwana Khamenei katika hotuba yake ya hadhara katika mkesha wa kuadhimisha miaka 45 ya kutekwa nyara katika ubalozi wa Marekani katika mji wa Teherani alisema kuhusu makabiliano ya kijeshi pamoja na Israeli na Marekani kwamba maadui watapata majibu makali zaidi. Hayo ni ya pale Irani, mpenzi mtazamaji. Pale Israeli tunaambiwa kwamba nchi hiyo inasema kwamba pamoja na Hezbollah wanakaribia makubaliano ya kusitisha mapigano. Tunaambiwa kwamba makubaliano ya siku 60 yamependekezwa kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Lebanoni ambao wanaungwa mkono na Irani, Hezbollah. Inasemekana kwamba ni pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutoka kusini mwa Lebanoni na kukomesha uwepo wa Hezbollah katika eneo hilo. Tunaamini kwamba tumefikia hatua hii ambapo tumekaribia. Msemaji katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby alisema, lakini ameongeza hatujafikia bado. Marekani pamoja na Ufaransa, washirika wa muda mrefu kabisa wa Lebanoni, wamehusika katika kutafuta usitishaji wa mapigano. Inasemekana mara nyingi kuwa saa yenye giza zaidi ni kabla ya mapambazuko. Kumekuwa na kuongezeka kwa majibizano ya risasi kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, kama vile pande hizo mbili hazijajadiliana kuhusu maelezo ya mwisho kabisa ya mpango huo. Siku ya Jumapili ilishuhudia takribani makombora 250 yakirushwa Israeli kutoka Lebanoni, huku wengi wakizuiliwa. Wanasema huku jeshi la anga la Israeli likiendelea kufanya mashambulizi ya anga katika maeneo ambayo yanashukiwa kuwa ni ya Hezbollah pamoja na maduka ya silaha huko Beirut na kwingineko. Makubaliano hayo anakuambia yatajumuisha ongezeko la uwepo wa jeshi la Lebanoni katika eneo ambalo limeachwa na Israeli pamoja na Hezbollah, kwa mujibu wa wanadiplomasia wa nchi za magharibi ambao wanazungumza kwa sharti la kutokutajwa jina. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesemekana kwamba kukubaliana na mpango huo kimsingi, anakuambia na naibu spika wa bunge la Lebanon Elias Bouru amesema kwamba akinukuliwa na Reuters kwamba sasa hakuna vizuizi vikubwa vya kusitisha mapigano hayo. Na wakati hayo yakiwa bado yanaendelea, tunaambiwa Wizara ya Afya ya Gaza imesema kwamba idadi ya vifo imefikia takribani watu 44,235. Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas imesema takribani watu 44,235 wameuawa katika ukanda wa Gaza katika zaidi ya miezi 13 ya vita kati ya Israeli pamoja na Hamas. Idadi hiyo ambayo inajumuisha vifo vya watu 24 ambavyo vimetokea saa 24 zilizopita. Kulingana na takwimu katika wizara hiyo ya afya, anasema watu wengine 100,638 wamejeruhiwa huko Gaza tangu vita vilipoanza baada ya wapiganaji wa Hamas kuishambulia Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita.
Na wakati hayo yakiarifiwa, mamlaka ya Palestina imesema kwamba Wapalestina wawili wakiwa mvulana pamoja na msichana mwenye umri wa miaka 13 wameuawa katika uvamizi wa Israeli katika kijiji cha Yabadi, eneo la Ukingo wa Magharibi ambalo linakaliwa kimabavu na Israeli. Shirika rasmi la habari la Palestina la Wafa limeripoti kuwa wanajeshi wa Israeli walivamia katika kijiji hicho jana na kusababisha mapigano ambapo baadaye wanajeshi hao waliwapiga risasi wa Palestina wawili. Wakati hayo ikiwa inaendelea kule nchini Israeli pamoja na Lebanoni, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba uchunguzi wa ajali ya ndege ya DHL umeanza. Polisi wanasema kwamba mtu ambaye alikufa alikuwa ni mfanyakazi wa ndege na raia wa Spain. Wengine watatu ni Mhispania, Mjerumani pamoja na raia wa Lupyana wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali. Uchunguzi unaendelea baada ya ndege ya mizigo ya kampuni ya DHL ambayo ilikuwa ikisafiri kutokea Ujerumani kuelekea maeneo ya Spain kuanguka siku ya jana Jumatatu na kuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine watatu. Mkuu wa huduma za uokoaji pamoja na zimamoto katika eneo hilo amesema ndege hiyo ambayo ilianza safari yake kutoka katika mji wa Leipzig mashariki mwa Ujerumani ilianguka kilomita chache tu kutoka katika uwanja wa ndege na kuteleza kwa mita kadhaa, mabaki yake ambayo yaligonga jengo la makazi na kusababisha moto. Pia wanasema eneo hilo halina idadi kubwa ya watu pamoja na makazi. Wote 12 waliokuwa ndani ya jengo hilo lililokuwa likiwaka moto wameokolewa wakiwa salama kabisa. Na tunaambiwa pia watu 16 wameokolewa baada ya boti ya utalii kuzama pale Misri. Mamlaka nchini Misri imeokoa takribani watu 16 baada ya boti ya kitalii kuzama katika pwani ya bahari ya Sham. Vyanzo vitatu vya usalama vimeliambia shirika la habari la Reuters kwa operesheni za uokoaji zinaendelea kutafuta manusura zaidi. Kwa mujibu wa utawala katika eneo hilo, boti hiyo ilikuwa imebeba takribani watu 45 wakiwemo watalii 31 na wafanyakazi 14. Gavana Amiri Hanas amesema kwamba baadhi ya manusura ambao waliokolewa na helikopta kwa sasa wamepelekwa hospitalini. Juhudi za kuwasaka manusura zaidi zinaendelea kwa ushirikiano kati ya jeshi la nchi kavu la Misri pamoja na jeshi la majini. Bahari ya Sham ni kivutio maarufu cha watalii na ni maarufu kutokana na uwepo wa matumbawe pamoja na samaki ambayo ni muhimu katika sekta ya utalii ya Misri. Kwa mujibu wa utawala katika eneo hilo, boti hiyo ilikuwa imebeba takribani watu 45 wakiwemo watalii 31 na wafanyakazi 14. Gavana Amiri Hanas amesema kwamba baadhi ya manusura ambao waliokolewa na helikopta kwa sasa wamepelekwa hospitalini. Juhudi za kuwasaka manusura zaidi zinaendelea kwa ushirikiano kati ya jeshi la nchi kavu la Misri pamoja na jeshi la majini.